Kuna vitu ambavyo pia vinaweza ikawa ni sababu, ngoja niwasaidie mabinti zangu kwa neno hili hapa kidogo tu. Inaweza ikawa ni sababu pia, ingawaje mimi ninavyo hata mwenyewe. Kwa mfano, nazungumza kuhusu pete na nini, nazungumza masonara hawa wameingiliwa, masonara wameingiliwa. Sasa kama huna Roho Mtakatifu mwanangu, nadhani kama pete, kama urembo, alafu wewe neema yako ni ndogo. Usipimanishe neema, usilinganishe neema mwanangu, usilinganishe. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliingiliziwa kwenye soda, analogwa kwenye soda, anayokunywa soda tu, lakini kwa sababu neema zetu hazifanani, zimetofautiana, uwezo aliokuwepo nao huyu mtumishi wa Mungu alipochukua tu, alipogusa ile chupa ya soda ikapasuka, pa, ikamwagika, hajanywa. Kuna watu nakuambia neema zao ni hatari, yaani mikono vidole hivi vina Mungu, vimiguu ina upako, mikono yake na upako, uso wake una upako, unaua sumu kabla hata hajanyweshwa. Itakuwaje wewe hauna hata Mungu na Roho wa Mungu? Watakuwa. Wahubiri wengi unamkuta anasifiwa hapa, anasifiwa hapa kidogo tu, na anaenda nauliza, sasa umeniona nimehubiri vipi? Umekufa. Nimehubirije? Na huwa na walivyo wauaji, walivyo washenzi wauaji, wanamuonyesha hivyo, umeua, anajivuna, umekufa. Nazungumza na wahubiri, wachungaji, manabii, wanamwambia yani leo umeua mwana, umeua. Anajisikia vizuri, umekufa. Injili ya Yesu inahitaji unyenyekevu, kwa sababu hata unapoimba hapa, unaimba nyimbo wanaosema oyo oyo, wewe ushakuwa mpagani. Ukiona unaimba wimbo watu wanasifia, wanashangilia, na wewe ndio unarudia hiyo hiyo. Yaani ndio unapenda sifa, ndio sifa. Sasa na wewe unapenda sifa, wewe upande wangu sasa tayari wewe sio wa Bwana tena, wewe wangu sasa. Sifa, sifa, acha. Nisikilize maneno haya. Biblia Takatifu inasema hivi:
Basi Bwana akasema tena,
basi Bwana akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Unasikia hiyo kitu?
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
Na kunyoshwa na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
na macho ya kutamani,
na macho ya kutamani.
wakienenda kwa hatua za
Unajua binti Sayuni ni kanisa hilo. Kuna mahali panaitwa Mlima Sayuni, binti Sayuni. Unajua binti Sayuni, unaelewa ni nini? Binti Sayuni. Unajua mwanamke ni kanisa. Ukisikia kwenye Biblia panatajwa binti, ni kanisa. Yaani hili ni bikira wa Yesu Kristo mwanaume. Anasema, anaanza kwanza binti Sayuni. Anasema binti Sayuni wamefanyaje? Kwa sababu binti Sayuni wana nini?
wana kiburi
Wana kiburi, alafu wana shingo za nini?
na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Unajua shingo zilizonyoshwa manake wametumainia uzuri, yani ni wazuri, shingo yake imenyoka. Si unasema film, shingo imenyoka kama nini? Twiga. Manake huyu amefika pahala amejivunia ka uzuri ka shingo yake, kwa hivyo kimempelekea kuwa awe na kiburi. Kuna vitu mwanangu na ving'ang'ania, alafu hauna neema. Na ndio maana kuna watu hapa nawaambia, acha kuvaa hicho unachovaa. Eti mchungaji kama mimi hapa kijana, mtu anaweza akasubutu, mchungaji unataka upitwe na wakati. Mimi naelewa kuna vitu vingine unavaa ni lango na wewe kuvamiwa, na ni lango la wewe kudhibitiwa hata usiwe na Roho Mtakatifu. Walokole mpo? Haya, mchungaji unasema nini? Kuna vitu nikwambie ambavyo shetani amevipenyesha. Wamama mnisikilize.
Shetani ameipenyesha. Kama hivyo vitu ambavyo huwezi ukanielewa nikisema hivi. Kuna vitu kama sindano, mnachoma sindano hizi. Naelewa? Yaani hivyo ni vitu ambavyo nikwambia unakaa na jini humo ndani. Unakaa na jini humo unaweka vijiti, nikwambie ni jini hilo. Niachane na wamama hawa. Angalia, ndio maana unaona hawa wamama hawezi akashuka hata roho wa Bwana. Anaongea na kuna mabinti kabisa wanaweka na wenyewe hayo hayo. Hajaolewa, hajafanya nini jamani? Anaua mayai. Ulikuwa na mayai 16. Ulikuwa na mayai 12, 8. Umeshaanza mapema kabisa. Umeshatumia mavitu haya kutoka ughaibuni. Umejifunza hayo mambo yametokea huko. Wewe sio wa hivyo. Ndio maana maadili yameporomoka, watu wana viburi. Unavyovitumia hivi unajiuliza, huna mume, unaanzaje kuweka sindano? Na sindano unaweka sijui huku inazuia tumbo, inazuia chini huku. Hebu angalia huo mzunguko. Angalia vitu kama hivyo vimezuia. Hivyo vyote ni vizuizi. Ni vizuizi ambavyo shetani anaviingiza. Hebu akili yako ifanye kazi. Akili yako ifanye kazi. Uangalie hawa na unaona hivi vinabadilisha mwili. Mwili unakuwa hivi, unakuwa hivi. Unaweza kuwa ulikuwa mwembamba unafutuka mbele nyuma, kueleweki ni wapi. Kitu gani kimetokea baada? Yaani umetoka kwenye uhalisi. Yaani kwa namna ulivyokuwa. Maadili yameporomoka kuanzia juu. Na kule hospitalini wanakuambia hii ni mpango. Mpango gani? Uzazi, yaani unapangiliwa. Hebu igeuze, itafsiri hiyo, itafute maana yake ya uzazi alafu mpango. Wana mpango gani kwenye uzazi alafu kuna mpango? Kwa sababu Biblia inasema enendeni, Mwanzo mlango wa kwanza sio wa pili pale anasema enendeni ulimwenguni mkazae na mkaongezeke. Haya, wao wanasema mpango alafu wa uzazi, alafu uzazi, alafu kuna mpango umewekwa hapo. Napunguzwa, walokole wanapungua. Yaani nikwambie, tumetengenezewa mazingira ya ovyo, yani ya ovyo, yani ya kuchanganyikiwa, ya kuondolewa kabisa hata utakatifu. Unakuwa na mashaka kwamba huku ni dhambi, hapa ni dhambi, hivi ni hivi, yani ni ovyo kabisa. Sasa mimi namuuliza tu, labda niachane na hiyo, kwa sababu huyu atasema wewe mchungaji unachohubiri wao hujui unachohubiri. Mimi nasema na Roho wa Mungu hapa, nisikilize. Sasa hayo mambo yameenda mpaka kwa watoto zenu, wamekuwa wazinzi hata kuliko nyinyi, wamekuwa malaya hatari, na Mungu anakataza. Na kuna watu kabisa wana uwezo wa kutafuta fedha ya umalaya, ndio suti sasa, kutoka fedha ya umalaya na uzinzi, ndio suti mchungaji ameivaa, imetokana na uzinzi. Mchungaji amevaa suti, sipika zinatokana na ukahaba. Unajisikiaje? Na hapo tunasema tunakuabudu Mungu. Na maiki inatokana na ushoga, ile imepatikana na kutokana na ushoga. Alafu hiyo fedha inakuja madhabahuni, hapo hapo madhabahuni nasema tunamwabudu Mungu. Kanisa lina nguvu ya Mungu. Inaongea na mabinti wanaweka vidonge, kuna vitu wanaita P2, P ngapi? P2, yani hilo dude hilo dude halina mtume hilo. Yani hilo dude ni geni, ni sawa na corona. Yaani corona ilivyokuja, yani ilichanganya mpaka mtume nabii alichanganyikiwa, kwa sababu limekuja dude ambalo hawana uzoefu nao.
Afadhali ukimwi ulikuwa toka pepo na ukimwi, lakini nilipokuja kuona wow, kila mmoja ikaa hivi anachanganyikiwa. Sasa mabinti zetu wana vyuo, hata wasiokuwa na vyuo wanatumia mavitu mazito mazito. Alafu huko baadaye tunaenda anaolewa huyu, anahitaji watoto. Mavazi tu, pete tu, hizi ni hatari. Hebu ngoja nikuchambulie kidogo hapa.
Na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha,
Macho ya kutamani, wakienda kwa hatua, unaona madawa, unajua mmoja nionyeshe madawa, inatosha, inatosha. Anasema ndio kanisa hilo. Tunaanzia hapo. Wanatamani, wana shingo za namna fulani, wakienenda kwa nini? Madawa hayapendi. Ni utapeli wote, hayo ni uzinzi mtu. Mimi kuna wakati nasikia tukiwa kanisani hapo, nasikia mtu, yaani watu mpaka wanabadilika, wanamwangalia yeye. Queen, Malkia, badilika, unasikia kabisa mkoo anasema nini?
kuuliza njuga za
Kuliza. Yaani kuliza, analiza, yani analiza kwa makusudi. Ndio kanisa hilo, analiza kwa makusudi njuga za miguu yao. Sasa analiza ili wamuone. Kanisani kuna mambo mbalimbali, yaani huo nao ni uchawi tu. Na nikwambie kuna watu hawaji kanisani kwa sababu hajapata nguo mpya. Sasa kama unakuja kanisani kwa sababu umepata nguo mpya, ndio uje, maana unakuja kutuonyesha hauna wokovu, pagani wewe la kutosha. Sasa kuna watu wamefika hapo, hawezi kuja kanisani ana nguo mpya. Hawezi kanisani kuja ana kiatu kipya. Hawezi kuja kanisani kwa sababu ya hivyo hajaenda saloni. Sio mbaya, uwezo wako kama upo hamna shida, ni utukufu mbele za Bwana, lakini kisikukwamishe eti kwa sababu hauna kiatu, kisikukwamishe eti kwa sababu hauna nguo mpya. Unakuja kutuonyesha, unakuja kumuonyesha nani? Sabina dada yako, unakuja kumlingishia. Ndipo ulipofika hapo. Hakuna kujistiri, maadili yameporomoka. Lakini ninachozungumza ni nini? Hayo yote ni malango ambayo yanasababisha ama kuzuia Roho Mtakatifu asishuke ndani ya kanisa. Namba moja. Namba mbili, inaweza ikawa hii ndio njia ambayo inasababisha kuwa lango watu kuvamiwa, wanakosa kabisa uwepo. Kuna vitu vingine mwanangu, ni kwa kumtafuta Mungu, nitakuzime data. Yaani ondoa vingine, kuna vitu ondoa ili Mungu aje akae. Kuna vitu Mungu hawezi kuja, anaangalia malipusitiki, mengine ni madamu, yaani mengine mapoda yamemgomea, utafikiri amekufa, sasa wanaenda kuzika, yuko kwenye jeneza, vitu vimemgomea, vimekukataa. Mungu hayupo. Nikwambie Mungu, nikwambie Mungu akiingia ndani yako unavutia. Umepauka kwa sababu ya Mungu, hauna utukufu. Sisi tukiwa na Mungu, utukufu wa Mungu ukiwa juu yako unavutia. Isaya 61 mstari wa kwanza anasema na wewe utavutia. Sasa utukufu wa Mungu utakufuata, utakuzukia, na ukikufuata utukufu utavutia mataifa mengi. Unavuta, unavuta. Angalia unavyohangaika na mafuta manamna mbalimbali, mavitu yamegoma, nayo yamegoma. Kanisa la Mungu, mrudishe Mungu ndani yako. Unapambana kufuta ni michuzi, unapambana si unaweka mafuta haya, unabandika haya, unatoa haya. Muhusishe Yesu tu. Muhusishe Yesu, tuleta Yesu hapo, ni kwamba utakuwa beautiful tu. Sasa nakuuliza, kwani ulikuwaga hivyo kabla hujaanza umalaya? Kabla hujaanza uzinzi ulikuwaga hivyo? Ulipojichanganya tu yule kutana naye ndio Lenyewe lile kaa hapo, una nani, unahangaika hivi, hamna uwepo, hamna tena, huwezi kunena, huwezi kuomba, husikii maombi, husikii ibada tena. Yaani ibada usikii kabisa, usikii kiu, huna kiu hata ibadani, haunayo kiu, hauna kengele. Kule kijijini nakumbuka, yaani kila kanisa walikuwa na kengele, unasikia kabisa kengele, unajua tayari hapa dini mpaka wapige kengele. Lakini sisi tuliookoka wa Pentekosti tuna kengele